Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni sana katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden 786. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uhai na kunijalia afya njema. Chingine napenda kumshukuru kila mmoja ambaye amejitahidi kushare labda video zetu za elimu ya tiba na yule yoyote ambayo aliyekuwa na moyo wa kusubscribe katika channel yetu ya Sir Bin Laden 786 ili tuendelee kujifunza na tuendelee kutoa masomo yenye ukubwa mkubwa katika hii elimu ya tiba. Ni vile watu wanavyoendelea kusubscribe, watu wanavyoendelea kucomment, watu wanavyoendelea kuchangia somo gani mtu anataka. Lengo la akaunti yetu ya YouTube ya tiba ni kila mmoja aseme kile ambacho yeye anataka kujifunza. Sasa leo nitakuleteeni maajabu ya pete katika huu ulimwengu tunaoishi, faida ya pete katika huu ulimwengu tunaoishi. Sasa watu wengi wanakwambia dunia ni duara. Sawa sawa. Sasa pia watu wa tiba tunakwambia elimu ya tibi, elimu ya nyota, elimu ya pete, elimu zote duniani ni pentagram. Unaelewa? Pentagram ni nini? Pentagram ni duara ambalo hilo duara inaitwa pentagram. Penta ni tano, gram ni uchawi wa miujiza ambao kwa Kigiriki gram ni uchawi wa miujiza. Sasa ili gram au ili duara ndo linafanya ulimwengu wa tibi unakuwa mkubwa katika kila mtu analofanya. Kwa sababu sina maana kwamba hilo duara ndo lina sio linafanyaje, lakini Allah ndiyo sababu ya vitu vyote duniani. Ile hilo choro lina nguvu ambayo Allah yeye anajua siri yake huo mchoro. Sawa sawa. Huo mchoro unamilikiwa na roho ambao ni roho za majini wote duniani. Sasa lakini pia inamiliki mizuka, mizimu. Ukisikia mzuka ni mzimu. Ukisikia mzuka katika kupiga shkeri au ukitaka kumwangalia mtu, ina maana mzuka ni kitu ambacho kinaingia na kutoka. Kipo katika, hiyo ni asiri ya kila mtu katika hii dunia. Sasa lakini pili, hilo duara ambalo hilo pentagram lina moto, lina udongo, lina maji, lina upepo. Lakini hilo linashikilia kila nyota ya mtu. Hilo linashikilia kila upepo wa mtu. Hilo linashikilia kila kitu duniani. Sasa leo nitakuleteni story kidogo. Mimi zamani nilikuwa siamini kuhusiana na pete, nguvu ya pete, nilikuwa siaminigi. Sasa siku moja nikaelekezwa na kiumbe mmoja hivi anaitwa Kindiasi. Nilipomuita alikuja akanielekeza kutengeneza pete, yani namna ya kutengeneza pete ya bahati. Aliponielekeza nikajaribu, nitengeneza pete mbili, kuna pete nitengeneza tatu, kuna pete nyeusi ambayo nilitengeneza kwa ajili ya mizimu, nikatengeneza na pete ya kijani kwa ajili ya ufalme wangu kwa sababu ndo asili ya ufalme wangu. Lakini pia nikatengeneza bahari kwa ajili ya viumbe wengi, kwa sababu baharini wengi wanaokaa ni majini. Sio majini wote wanakaa baharini, ila baadhi ya 90% ya majini wote wapo baharini. Sawa sawa. Zile pete baada ya kutengeneza nilikuwa nimenuia kwa ajili ya vitu viwili. Cha kwanza iwe na kinga, yani hata mtu akija akataka kuroga, kimani inamrudia mwenyewe moja kwa moja. Lakini ya pili iwe na mvuto, yani mvuto aidha wa kupata pesa, kupendwa na watu, kupata chochote kile anachokitaka katika huu ulimwengu. Sasa baada ya kunielekeza yule Malaku Kindias ambao ni jini, huyu jini kipindi namuita alikuja kwa mikwala mingi, lakini baadaye akawa ni mpole, akawa ni jini ambaye amenielekeza vitu vingi katika elimu yangu ya tibi. Sasa baada ya kutengeneza hii pete nikawa sijui nguvu yake itakavyokuwa. Sasa kwanza ukitengeneza pete kwa usahihi, mfano kama jina lako litakuwa AMY, wewe asili yako inakuwa punda. Kama asili yako ni punda, wewe siku yako ya bahati inakuwa Jumanne. Ukimsikia mtu anakuambia Jumanne ni siku ya balaa, ya balaa, balaa ni sio kila mtu mwenye nyota yake yoyote itakuwa siku ya bahati au siku ya mbaya itakuwa ni Jumanne. Hapana, kila mmoja ana siku yake ya bahati, ana siku mbaya pia ambayo sio ya bahati katika maisha yake. Sasa mimi nitengeneza hii pete kupitia nyota yangu, kwa sababu kila mmoja ana nyota yake, ana siku yake ya bahati na analo kiumbe chake cha asili. Nakumbuka nikapigiwa simu niende kufanya tiba moja ya kijiji kimoja kinaitwa Maru. Kile kijiji nipenda kufanya tiba kule, nikakutana na mgonjwa mmoja alikuwa amenasibiwa na majini, lakini baada ya kunasibiwa na majini alianza tu kuumwa, aliumwa pressure, watu wa chai pia wakaongezea magonjwa mengine, yule mtoto akawa hawezi kwenda nje. Yaani ni mtoto ambaye alilogwa akawa hawezi kwenda nje. Sasa mimi nimeenda katika kile kijiji, yule mtoto alikuwa ni mwanamke, lakini akawa Hana uwezo, alikuwa na akili sana darasani, akawa hawezi tena kwenda darasani, hawezi tena kuongea, alikuwa ni msukule wa nje. Mimi nilipoenda katika kile kijiji walinidharau sana, wakanambia sawa, wameshindwa wazee, utaweza wewe kijana? Mimi nikamwambia inshallah huyu mgonjwa atapona na inshallah atakuwa vizuri. Sasa baada ya kutibia tibia nilifanya kama siku 7 mpaka 9, nafikiri nilikaa kule wiki 2. Yule mgonjwa baada ya siku 15 akapona. Baada ya kupona, wale wazee ambao waliniambia wameshindwa wazee, ushindo wewe, uwezo wewe kijana, hautoweza na hautofanikisha, na ukifanikisha tutakuonesha. Nikamwambia basi haina shida. Nilipomtibia akapona. Baada ya kupona, wale wazee wakanambia leo utaona cha moto, sababu walisikia story kwamba huyu kijana amemponesha yule mtoto. Na mimi baada kabla sikufanya naye tiba yule kijana, nilimfunga kwanza kwa sababu alimloga, wakamtoa kivuli chake, nilimbana kila kitu, nikamsafisha, nikamfunga na kivuli, ndio nikaanza kumtibia. Sasa baada ya hapo wale wazee, kuna mzee mmoja nilipokuwa nimelala akanambia leo tunakuonesha. Nikamwambia kama mtaweza kunionesha basi mimi naacha tiba na leo hii sitafanya tena tiba. Basi baada ya pale yule mzee akafanya alivyovifanya, na shangaa tu akawa hawezi tena kunidhuru. Akanambia una bahati, kuna pete wewe, kuna kitu katika mwili wako, lakini pia unayo pete inafanya hiyo vitu, haiwezi tena kunidhuru mimi. Nikamwambia endelea kuloga, endelea. Akashindwa. Baadaye akaenda kuwahadisia watu katika kile kijiji, yule kijana aliyekuja kumponesha huyu mtoto, yule kijana ni mchawi kuliko sisi. Kwa hiyo nikaja baadaye nikaja kuona kumbe pete na maajabu makubwa sana katika huu ulimwengu. Kwa hiyo pete, faida ya kwanza, itamfanya muhusika awe na miujiza katika kupata wepesi wa kupata riski zake, yani kupata pesa, kwa sababu kama utapendwa na watu basi lazima utapewa zile hali za madili mengi ya tiba, ya biashara zako unazozifanya. Kwa sababu kama wewe elfu yako labda nyota yako unataka kazi yako labda iwe ya moto, pete yako itatengenezwa kupitia kitu chenye athiri ya moto. Sasa kama nyota yako ni maji, kitu chako kitajengwa asili ya maji. Sawa sawa. Ila ukikosea tu sharti ya pete, hauwezi pete yako ikakufanyia miujiza. Ndio maana watu wengi wanalalamika, mimi nishakwenda kwa shehe fulani, kwa mtu fulani akanitengenezea pete, hakutoa majibu. Cha kwanza anatakiwa ufunguliwe mwili, cha pili itengenezwe pete yenye asili ya nyota yako. Sawa sawa, mfano jina lako wewe linaitwa labda Juma. Sasa pete yako inatakiwa iwe wewe ni Mashuke. Kama ni Mashuke, inatakiwa pete yako iende na asili ya pete yako, isomewe majina ya viumbe, kisha iwekwe katika hiyo pentagram ambayo mimi nimeielezea. Penta ni 5, gram ni uchawi ni neno la Kigiriki, ni maana ya uchawi wa miujiza. Sasa kwa hiyo pete nikaja kuona kumbe kama utakuwa na pete sahihi utaweza kufanya chochote katika ulimwengu. Na kuna pete za viumbe, pete ya kiumbe ukiisomea. Kuna kijana mmoja nilishawahi kumsomeaga pete, yeye aliniambia nataka pete ya ajabu sana, kali sana. Nilipomsomea ile pete nikampa, baada yeye alikuwa ni Zanzibar. Nilipomtengenezea ile pete nikamsomea, ananiambia kila nikivaa naota usiku mavitu makubwa kama moto katika kidole changu. Nikamwambia wewe hiyo pete ulipokupa nilikwambia usifanye kadha wa kadha wa kadha, je ulifanya? Ananiambia nilisahau. Nikamwambia basi sawa, chukua tena hiyo pete yako iweke katika maji ya marashi rose, kisha itakuwa kawaida, isomee kadha wa kadha, kisha vaa. Baada ya wiki moja alinipigia akanambia pete yake sasa imdhuru tena, na alhamdulillah mambo yanaenda. Kwa hiyo elimu ya pete ni elimu ya maumbile. Elimu ya pete ni elimu ambayo inamsaidia muhusika nyota yake kuwa na nguvu ya kupata kila kitu anachotaka katika huu ulimwengu. Baada ya kusema haya mafupi, mimi nakupendeni sana, na yote mwenye swali kuhusiana na pete, mwenye swali kuhusiana na tiba, mwenye jambo lolote kuhusiana na tiba, karibu sana na nakupendeni sana. Asanteni.